Tumsifu Yesu Kristo. Ninayo furaha kubwa kuwa na nyinyi hapa masaa haya mchana tunaposherehekea ibada hii ya kumshukuru Mungu kwa kunijalia kuweza kutimiza miaka 25 ya utume katika kanisa. Nilikuwa nimefanya sherehe kule nyumbani, lakini kwa sababu wengine hawakuweza kuja, nikaona ni vizuri vile vile tuweze kukusanyika hapa na tuweze kusali pamoja na kumshukuru Mungu pamoja. Na ndio nia yetu kuja hapa ili kwamba tuweze kumshukuru Mungu pamoja. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote. Karibuni katika hii ibada takatifu ya misa. Kwa namna ya pekee ningependa kumshukuru Mungu kwa siku hii ambayo ametujalia tukaweza kukutanika hapa kama wanafamilia, kama marafiki, kuendelea kumshukuru Mungu kwa neema zake ambazo ametujalia katika maisha yetu. Na nia ya misa hii ni kuombea zile familia zote ambazo tuko hapo, wanafamilia wote, na hasa wale ambao wana shida katika familia zao. Mungu awajalie neema na baraka katika maisha yao, ili yale wanayoyafanya yawaletee heri, yawaletee baraka katika nyanja ile. Pia kwa namna ya pekee kumshukuru Mungu kwa kunijalia hii miaka 25 ya utume na kuendelea kumwomba nisaidie ili niweze kuendelea kutimiza utume huu kwa kuwatumikia wengine kama wito wangu Mungu alioniitia. Basi tukiwa na zile nia zetu na zile nia ambazo ziko mioyoni mwetu, kabla ya kumtolea Mungu haya maombi yetu na sala zetu, tujute kwanza makosa yetu na kuungamia Mungu Mwenyezi. Naye ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana nakuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele. Bwana utuhurumie. Kristo utuhurumie. Bwana utuhurumie. Tuombe. Ee Mungu Mwenyezi rahimu, utuepushe kwa wema wako na yote yawezayo kutudhuru. Tuwe tayari rohoni na mwilini kutimiza mapenzi yako pasipo kizuio. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala naye katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Hekima ni mwangaza kutoka nuru ya milele na kioo kisicho na doa kwa matendo yake Mungu. Somo katika kitabu cha Hekima ya Suleimani. Mradi ndani yake mna roho ya uelekevu takatifu ya pekee yenye namna mbalimbali, iliyoerefuka ya pekee, yenye maana mbalimbali, iliyoerefuka, nyepesi kuenea, kadiri kusema, safi, wazi, isiyoharibika, ya kupenda wema, hodari, bila kuzuiwa, yenye ukarimu, ya kupenda wanadamu, thabiti, amini, bila mashaka, yenye nguvu, yenye kuangalia mambo yote, ya kuangaliana na roho zote zilizo na uelekevu, zilizo safi, zilizoerefuka sana, kwa sababu hekima huenda wepesi kila upande, hata kupita mwendo wote. Naam, Huenea kote kote katika mambo yote ya kupenya ndani yake kwa ajili ya usafi wake. Maana ndiyo pumzi ya uweza wa Mungu na miminiko na kawa la utukufu wake Mwenyezi. Hivyo lolote lililo najisi haliwezi kuingia ndani yake. Ndiyo mwangaza kutoka kwa nuru ya milele na kioo kisicho na mawaa cha kutenda kwake Mungu, na mfano mwema wake, nayo ni moja, lina uwezo wa kutenda yote. Ujikalia, huweza kuisha yote, na tangu kizazi hata kizazi huwa ingilia Roho Takatifu. Huwafanya wanadamu kuwa rafiki za Mungu na manabii. Maana Mungu humpenda yeye tu akaaye na hekima marini kuliko jua. Hekima hupita makundi ya nyota ikilinganishwa na nuru, huonekana ya kuwa imezidi. Mradi baada ya nuru ya mchana hufuata usiku, bali juu ya hekima hakuna hofu lishindalo. Hekima huenea kwa nguvu nyingi toka pembe hii hata pembe hii ya dunia, na kuyaratibisha mambo yote kwa jinsi ya kufaa. Hilo neno la Bwana. Wimbo wa katikati. Ee Bwana, neno lako lasimama hata milele.
Ee Bwana, neno lako lasimama hata milele.
Ee Bwana, neno lako lasimama imara mbinguni hata milele. Uaminifu wako uko kizazi baada ya kizazi. Umeiweka nchi nayo inakaa. Kitikio. Kwa hukumu zako vimesimama imara hata leo, maana vitu vyote ni watumishi wako. Kufafanusha maneno yako kwaita nuru na kumfahamisha mjinga. Kitikio. Umwangazie mtumishi wako uso wako na kunifundisha amri zako. Nafsi yangu na iishi ipate kusifu, na hukumu zako zinasaidia. Shangilio. Haleluya, haleluya.
Haleluya, haleluya.
Mwangazie mtumishi wako uso wako na kunifundisha amri zako. Haleluya.
Bwana awe nanyi. Somo katika Injili takatifu iliyoandikwa na Luka. Tunasoma Luka sura ya 17 aya 20 hadi ya 25. Yesu alipoulizwa na Mafarisayo, ufalme wa Mungu utakuja lini? Aliwajibu akawaambia, ufalme wa Mungu hauji kwa kuchunguza, wala hawatasema tazama upo huku au kule, kwa maana tazama, ufalme wa Mungu umo ndani yenu. Akawaambia wanafunzi, siku zitakuja mtakapotamani kuona siku moja katika siku zake Mwana wa Adamu, msiione. Tena watawaambia, tazama kule, tazama huku, msiondoke mahali mlipo, wala msiwafuate. Kwa kuwa kama vile umeme umulikavyo toka upande huu chini ya mbingu hata upande huu chini ya mbingu, ndivyo atakavyokuwa Mwana wa Adamu katika siku yake. Lakini kwanza hana budi kupata mateso mengi na kukataliwa na kizazi hiki. Neno la Bwana. Dhambi zetu za kwa njia ya somo.
Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema na kila wakati. Na ninayo furaha siku hii ya leo kusimama hapa mbele yenu. Siku hii tunaadhimisha hii misa kumshukuru Mungu kwa kunijalia miaka 25 ya utume. Kwa majina ninaitwa Father Odemari Bahati, mzaliwa wa Moshi, na nina rafiki na ndugu Father Dr. Henry Misho. Tumekuwa naye tangu huko Nairobi na muda wote tumekuwa marafiki. Nina ndugu Gerald ambaye tumekuwa naye Nairobi, tumefanya naye kazi pamoja Nairobi. Nina ndugu Kwai, tulisoma naye toka Minor Seminary. Nina Jocelyn, nilimjua akiwa mdogo namna hii, sasa hivi amekuwa mama. Nilimwona darasa la 5, sasa hivi amekuwa mama. Alafu huyu ni mama mdogo, mama ni ndugu wa mama yangu. Alafu nina mama Masawe, na baba Masawe, wamekuwa marafiki zangu kwa muda mrefu. Alafu nina Adela, my niece. Alafu nina dada yangu Anna, nina Sarah friend of mama, na niece mwingine hapa wa my brother. Nina Frank kule, tumekuwa marafiki kwa watoto, lakini tumekuwa marafiki. Kwa hiyo na furaha sana kushiriki nanyi, kuwashirikisha furaha yangu siku hii ya leo kusherehekea na kusherehekea utume wa miaka 25. Wapo wengi, lakini pengine kwa sababu ni weekday wameshindwa kuja. Nina marafiki wengi ambao wangependa kuja, lakini kwa sababu ya kuwa ni weekday wameshindwa. Lakini niliuona utukufu wa Mungu wakati nilipokuwa nasherehekea sikukuu hii, kwa sababu nilifikiri kwamba nina watu wachache, na pengine nilikuwa nategemea pengine watu kama 300 ama 400, lakini nikasikia tulikuwa na watu zaidi ya 1000. Na nilifikiri kwamba nilikuwa peke yangu, lakini baadaye watu waliweza kunisupport, tukaweza kufanya sherehe na ikafana. Kwa hiyo ni kwamba Mungu anafanya kazi ndani ya kila mmoja wetu. Nilifikiri niko peke yangu, lakini nikajikuta niko na watu wengi. Na hata sasa hivi tuko hapa kwa sababu ni marafiki zangu, ni ndugu zangu, tuko pamoja, na ni furaha yangu vile vile kuonyesha kwamba siko peke yangu, niko na baba, niko na mama, niko na ndugu zangu hapo, kwa niko salama. Kwa hiyo tunapoendelea kumshukuru Mungu siku hii ya leo, basi tumuombe Mungu atusaidie tuweze kutimiza wajibu wetu katika maisha yetu. Tunasikia katika somo la Injili, hao Mafarisayo walikuwa wakimuuliza Yesu kwamba mwisho wa dunia utakuja lini? Hii wiki ya 31, 32, 33 inakaribia mwisho wa kipindi cha mwisho cha kanisa. Na katika kipindi tunaalikwa kutafakari juu ya siku zetu za mwisho kwa hapa duniani. Na ndio Mafarisayo walikuwa wanatamuuliza Yesu kwamba mwisho wa dunia utafika lini? Lakini Yesu anaambia kwamba maisha yale unayoyaishi, shughuli zile unazozifanya, yale maisha unayoyafanya, hayo ndiyo yanayokuonyesha kwamba mwisho wa dunia utakuja lini. Tumekuwa kwenye hii dunia miaka 2000 iliyopita, na katika muda huu wote watu wamekuwa wakiambiwa kwamba siku ya mwisho inafika, siku ya mwisho. Lakini Yesu anasema kwamba katika maisha yako, yale unayoyafanya, yale unayoyapitia, yale unayoyaishi ndiyo yanakuonyesha kwamba mwisho wako wa dunia ni lini. Kila mtu amepatiwa siku zake za kuishi hapa duniani. Duniani kwamba tuko kwenye mapito, ni muda wa kupita. Wengine wanapatiwa miaka 10, wengine wanapatiwa miaka 50, wengine wanapatiwa miaka 100 na zaidi. Ni zote ni zawadi Mungu anatoa. Kwa hiyo kile kidogo ambacho Mungu amekupatia, Ndicho anataka tukitumie vizuri. Sio kusema kwamba mwisho wa dunia lini, ili kwamba umeshapatiwa muda wote ujitayarishe. Kwa hiyo usipende mtu asiseme anangojea nitakapofika siku fulani ndio nijitayarishe. Hapana. Kila siku ni siku ya kujitayarisha. Unapoiona siku imeanza asubuhi, umepatiwa nafasi nyingine ya kujitayarisha katika maisha yako. Kuona kwamba naishi vizuri, naishi na majirani vizuri. Yesu alituambia kwamba tupendane. Na ukianza na huo upendo, basi utajikuta kwamba kila kitu kinaenda jinsi Mungu alivyokupangia. Usipofuata ule upendo, basi utajikuta wakati mwingine unafanya vitu vingine ambavyo haviendani na matakwa yako ya Kikristo. Na katika kuishi maisha yetu, kuna vitu vitatu ambavyo kila mmoja wetu anapaswa kuviishi ili tuweze kufurahia maisha yetu hapa duniani. Kitu cha kwanza ambacho tunapaswa kukifanya hapa duniani ni kuwa wanyenyekevu. Kuwa wanyenyekevu. Ukiwa na unyenyekevu, unaweza kupambana mengi ambayo ni magumu, lakini kwa kutumia ule unyenyekevu wako mambo yataenda vizuri, kwa sababu utaweza kujitafakari, utaweza kujicontrol, utaweza kufanya kile ambacho kufikiria kabla ya kutenda. Na ndio huo unyenyekevu unaotakiwa katika maisha yetu. Kingine ambacho tunapaswa kufanya ni upendo. Ukiwa na upendo, utaweza kulifanya jambo ambalo hukuwa unalitegemea, kwa sababu ule upendo utakuwezesha, ule upendo utakufanya uweze kuenenda kulingana na mpango wa Mungu. Na kama unaenda na kulingana na mpango wa Mungu, basi yale yote unayofanya, magumu yatakuwepo, challenges zitakuwepo, lakini kwa sababu ya ule upendo wako Mungu atakusaidia na utaweza kufanya mambo ambayo yanaendana na yale Mungu aliyokuitia hapa duniani. Na jambo lingine la tatu ambalo unatakiwa ulifanye ni kusameheana. Yesu alikuja kwetu kutushirikisha Mungu wa Baba, kutufanya kuwa watoto wa Mungu. Alitusamehe makosa yetu ili tuweze kuwa huru. Tulipokuwa utumwani wa dhambi, Yesu alisema nimekuja kwenu ili muweze kuwa na uzima mpya. Na akatusamehe yale ya zamani, akasema kwamba sasa mtu uishi maisha yako mapya. Kwa hiyo kwamba ili uweze kuishi ile maisha yako mapya kama Yesu alivyotusamehe, nasi anataka tuwasamehe wengine. Na katika sala Baba yetu anasema kwamba usitutie katika kishawishi, lakini tuokoe katika maovu yote. Kwamba ili sisi nasi tuweze kusamehewa na Mungu, sisi tunapaswa kuwasamehe wengine. Kama unaweka kinyongo, kama unashindwa kumsamehe mwenzako, kama kila mara utakuwa unalalamika, then hata wakati wa mwisho Mungu atashindwa kukusamehe, kwa sababu kwamba lazima wewe uweze kumtu akusamehe ili uweze kusamehewa. Lakini kama huwezi kumsamehe mwingine, unasema over my dead body, sitamsamehe Mungu. Kwa hiyo ina maana kwamba unajipatia hata unajilaumu, unasema unajikuta kwamba unafanya vile ambavyo vitu ambavyo kwa sababu umeshindwa kusamehe. Sitamsamehe kwa sababu amenitendea hivi, sitamsamehe kwa sababu alinidhulumu, sitamsamehe kwa sababu lakini ukiangalia Yesu alipotusamehe hakuweka mipaka. Kwa upendo wake alitusamehe kila kosa na kutufanya huru. Kumbe basi hata sisi tunapaswa kuwasamehe wengine kama Kristo alivyotusamehe, na tukiweza kusamehe basi naye atatusamehe yale maovu yetu. Sisi ni wanyonge, sisi ni tuna makasoro yetu, lakini tunapojaribu kila siku, tunapojaribu kuishi maisha yetu, hata Yesu anajua kwamba sisi ni wanyonge, lakini unapoendelea basi kujitahidi kufanya yale madogo ambayo unayaweza, na Mungu anakujalia kwa zile neema zake kuweza kufanya mazuri zaidi. Kwa hiyo tunaposali tumwombe Mungu atusaidie tuweze kuwa na upendo katika maisha yetu, tuweze kuwapenda wengine, tuweze kuwa na unyenyekevu katika kuishi maisha yetu, na tuweze kuwasamehe wengine. Kusamehe ni ngumu, lakini kwa sababu ukiweza kumshirikisha Mungu, mengine anafanyika. Lakini ukimzuia Mungu asikusaidie, Mungu, kwa sababu Mungu ametupatia uhuru kwamba nimekupatia uhuru kuchagua lile lizuri na lile libaya. Kwa hiyo sasa ukichagua lile libaya, si Mungu amekufanya ulichague, ni wewe, kwa sababu hujatumia uhuru wako vizuri. Kumbe basi tunapaswa kutumia uhuru wetu vizuri ili tusaidie katika maisha hapa duniani, na mwisho Mungu atatupokea katika furaha yake, kwa sababu tunajua kwamba baada ya maisha ya hapa duniani kuna maisha mengine ambayo Mungu ametutayarisha. Hapa tumepatiwa mwili kuibeba ile roho ya Mungu. Mungu alipomuumba mwanadamu alichukua udongo akaufinyanga kwa mwanadamu na akapatia ile roho, alipopulizia ile pumzi yake, huo ndio ile roho ya Mungu ambayo iko ndani yetu. Kwa hiyo unapopumua unapumua roho ya Mungu ambayo iko ndani yako. Kwa hiyo ndio maana hata wakati mwingine watu wanasema asimwamini Mungu, najua kufanya shughuli zangu, kwa anashindwa kuishi kwamba kujua kwamba hata ile unapopumua unapumua roho ya Mungu. Alafu unasema kwamba simtumikii Mungu, simpendi Mungu, simjui Mungu, sijui Mungu haishi, lakini unatumia hewa yake. Kwa hiyo ina maana kwamba unajikuta unakufuru kwa kutokutimiza ule wajibu wako kwa kusema kwa kutokumtambua Mungu. Kwa hiyo tuendelee kuomba Mungu ili atusaidie katika maisha yetu, tuweze kuwa watu wema, tuweze kuwa watu wenye kupendeza hadharani, na mwisho Mungu atatushirikisha furaha yake mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo. Ee Mungu Mwenyezi, tunakuomba utusaidie katika maisha yetu, tuweze kutambua nafasi yetu katika maisha yetu, tuweze kutambua wajibu wetu kama Wakristo, ili tuweze kuyaishi yale ambayo umetujalia hapa duniani. Tunakuomba ee Bwana. Tuwaombee wenye shida mbalimbali katika familia zao, wale ambao hawana amani, Mungu ajalie amani, waweze kuishi yale maisha ambayo Mungu aliwajalia kwa furaha ya kweli na ya amani. Tunakuomba ee Bwana. Tuwaombee wagonjwa walio katika familia zetu, walio mahospitalini, ili Mungu awasaidie waweze kubeba ule msalaba wao kwa matumaini na upendo, na Mungu aweze kuwapatia neema na baraka za uponyaji. Tunakuomba ee Bwana. Tujiombee sisi wenyewe ambao tumekubali kumfuata Kristo, ili yale matendo yetu yaambatane na yale tunayoishi na tuweze kuishi kulingana na mpango wa Mungu. Tunakuomba ee Bwana. Mwenye ombi lake anaweza kujiongezea.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya Baba Padri Ndimari Bahati kwa kutimiza miaka 25 katika utumishi wake kwa kanisa. Kwa Mungu akapate kuwabariki wazazi, ndugu, jamaa na marafiki waliosimama upande wake na kumshauri, kumwombea na kumtoa rasmi katika kanisa na kuwa padri katika shirika la Mtume wa Yesu ili kuweza kuleta ufalme huu wa Mungu katika mioyo ya watu na hasa wale ambao wanahitaji msaada kuliko na wengine. E Bwana,
Tunakuomba utusikie.
tunaombea taifa letu Tanzania hasa katika nyakati ngumu za uchaguzi uliofanyika, lakini zaidi tunaombea amani na haki iendelee kutendeka kwa kila mmoja wetu, ili sote kwa pamoja tukapata kujivunia mama wetu wa Tanzania, ili sote tukauone utukufu wake katika ile hali ya amani, upendo wa sisi kwa sisi, na zaidi kufikia malengo ya kila mmoja wetu kama mwananchi na kama Mkristo katika kanisa moja takatifu Katoliki la Mitume ndani ya nchi yetu ya Tanzania. E Bwana,
Tunakuomba utusikie. Ee Mungu uliye makimbilio na nguvu yetu, uliye asili ya neema yote, tunakuomba utujalie yale tuliyoyaomba na yale yaliyo mioyoni mwetu, tuweze kuyapata tukiomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
amina.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, na kwa mafaa yetu sisi
Ee Bwana, tunakuomba upende kuzitazama dhabihu hizi ili tujipatie kwa hamu neema ya fumbo hili la mateso ya mwanao tunaloadhimisha. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vyema na haki, tendo la kufana la kuleta wokovu, tukushukuru daima na popote. Ee Baba uliye mtakatifu, kwa njia ya mwanao mpenzi Yesu Kristo, neno wako ambaye kwa njia yake aliumba vitu vyote, ndiye aliyemtuma kwetu kama Mwokozi na Mkombozi, akajifanya mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira, kwa kuwa alitaka kutimiza mapenzi yako na kutupatia taifa takatifu. Alipanua mikono yake alipoteswa msalabani, ili angamize mauti na kudhihirisha ufufuko. Kwa sababu hiyo, sisi pamoja na watakatifu wote tunakutukuza utukufu wako tukisema kwa sauti moja:
Mtakatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Hosana juu mbinguni. Barikiwa anayekuja kwa jina la Bwana. Hosana juu mbinguni.
Ee Bwana, kweli mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote, tunakusihi utakatifu vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari kwa mateso yake, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akatwaa kikombe wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu, kwa ajili ya wengi, kwa maondoleo ya dhambi.
na akawapa
Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Tutangaze fumbo la imani. Ee Bwana,
Tunatangaza kifo chako na kutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja.
Kwa hiyo ee Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wa mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetusaidia kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja.
Ee Bwana, kumbuka kanisa lako lienea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Leo wa 14, na askofu wetu mkuu Daktari Ruwaichi, na msaidizi wake Askofu Andy Mchamungu, na waklero wote. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia katika tumaini la ufufuko, na hasa wale waliofariki dunia katika huruma yako, wapokee nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake Bikira, mitume wenye heri, Mtakatifu Gregory na watakatifu wa Baba Padre Bahati na watakatifu wote wapendeza tangu kale, ustahili kushiriki uzima milele usio kutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo.
Kwa njia yake, pamoja
naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele.
Amina.
Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu twathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea,
Usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovu.
Ee Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema maishani mwetu, kusudi kwa msaada na huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapongojea, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
Ee Bwana Yesu Kristo, uliambia mitume wako, na wachieni amani, na wapeni amani yangu, usitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako, upende kulijalia umoja na mapendo kama ilivyo mapenzi yako. Unaishi na kutawala daima na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Tutakiane amani ya Bwana. Mwana kondoo wa Mungu
Mwana-kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za dunia, tujalie amani.
Tazama mwana-kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za dunia. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana-kondoo.
Ee Bwana, sistahili uje kwangu, lakini sema neno tu, na roho yangu itapona.
Wale ambao wangependa kupokea.
Pokea moyo wangu, Ee Mungu wangu, niweze kukupenda kwa pendo langu. Unipe moyo wangu, ewe Yesu Mwokozi wangu, shinda mwangu nami daima mwako.
Imeburudishwa kwa neema takatifu, tunakushukuru na kukuomba sana rehema yako, nayo neema ya uchaji idumu ndani yetu sisi tuliopokea nguvu za mbinguni na za Roho wako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Mungu Mwenyezi awalinde na awabariki, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani.
Tumshukuru Mungu.
Okay.
Msifuni Yesu Kristo. Kristo.
Maendeleo.
Shukuru sana majubilio wetu kwa kuadhimisha misa hii takatifu. Hii aliyoifanya hapa ni ile aliyofanya kule Maua. Msifuni Yesu Kristo. Na hakuna kitakachobadilika. Sasa hivi tukimaliza ibada tukae mkao wa kula. Na tutakaa na Biblia yetu kama kule Maua. Tumsifuni Yesu Kristo. Nafikiri kuna watu, namshukuru sana ndugu yangu hapa na mama wameamua kushiriki na sisi kuanzia mwanzo. Kinachofanyika hapa ndicho kitafanyika kule Maua. Na huyu ndiye alikuwa anatupiga picha. Kwa hiyo naombeni mkae mkao wa kula. Kwa sababu kama tunavyofahamu kipindi cha uchaguzi kilileta shida, watu walishindwa kwenda Moshi. Lakini kwa wema wa mapadri akasema Jerome, wale watu waliotuchangia na sisi tukashiriki nao kule Moshi. Na nakushukuru sana mapadri sana sana. Sasa kidogo ni kwamba watu wanachelewa kushiriki ibada ya misa takatifu. Lakini watu waliotuahidi kuja kwenye ibada kwa sababu ya baba padri, kuna watu wako makazini na maofisini, kama baba Remisho amekuja na anakimbia. Mtamwona, mmeona tu, lakini sasa hivi atakimbia, anaenda kwenye majukumu mengine. Lakini alisema bana padri, sisi tutamani tulikuwa tunamuita Sokoine tukiwa wadogo, tumependa na Sokoine. Anaenda na muda sana. Kwa hiyo yeye anamaliza hapa saa 10 anakimbia kwenda huduma tena mahali pengine. Lakini bado tunakuomba kama Mungu atakupa kibali walau dakika moja ushike hata maji. Kwa hiyo ndugu zangu, ninawaombeni mapadri wataenda kubadilisha nguo za maadhimisho ya misa takatifu. Tutakaa hapa hapa tu. Kule tulikuwa tunahofia nguo, lakini nafikiri hapa ni pazuri, kuna nadhani hapa hakuna shida. Tutakaa hapa, tutakaa mkao wa kula na kunywa. Wengine anakuja, lakini sisi tunamshukuru Mungu tumeshiriki adhimisho za kanisa takatifu. Wengine wanakuja kwa kukimbizana na muda, ila watakuja. Tuna chakula cha watu 50. Sasa angalia tulikuwa ndio kwanza tutakula, watakuja, lakini sisi tuendelee kula. Tuendelee kula. Na sana ndugu wangu Kalonzo na mama kwa kusomea somo takatifu. Nakushukuru sana. Napowaambia ni kwa sababu gani? Hata kule Maua yeye ndiye alisoma. Kama maangalia ndiye alisoma neno la takatifu. Kwa hiyo tunawashukuru sana. Kwa kweli wamejitoa mno. Nawashukuru sana ndugu zangu. Mnapojitoa namna hii kwa wapaka mafuta kama hawa, mnapata baraka nyingi sana. Tunapata baraka nyingi. Kwa hiyo tushukuru katika hilo. Na mimi kwa namna pekee kama mwenyekiti wenu nilikuwa mwenyekiti darasa, nawashukuruni sana mlionichangia mpaka hili swala likafanyika. Ninawaombeni pale nilipowakosea katika kusukumana, mnisamehe. Mnisamehe kabisa. Ila yote ilikuwa ni kwa ajili ya na utukufu wa Mungu. Au kama nyingine nilifanya yale nilipaswa kufanya. Kama kuna mtu nilimkwaza anisamehe. Lakini na mimi ndo nilimkwaza. Ila shughuli ilienda vizuri. Ilifanyika pale Maua, inafanyika hapa. Kwa hiyo naombeni mtu asiondoke. Mapadri naomba mkabadilishe, msipoteze muda wenu safari misho ili asikimbie. Walau baada kidogo. Karibuni. Karibuni mkae vizuri, watu kwanza kula. Samahani, chakula cha Bwana cha Yesu tumeshamaliza mama kanisa. Sasa tunakula kile cha kibinadamu. Karibuni. Vinywaji vivyo vya kutosha, soda zipo za kutosha, maji hapa ya kutosha, chakula cha kutosha. Karibuni.
Asante. Pengine ningetoa tu neno moja la shukrani. Nilipoanza hii shughuli ya kusema nataka nisherehekee hii miaka 25, nilashirikisha marafiki zangu, wengine wakanishauri ndio, wengine Lakini nilipozungumza na ndugu Jerome akaniambia hapana, wacha tufanye kitu, na akaniambia atanisaidia. Na kweli amenisaidia na ilifanikiwa kwa kiasi kikubwa, na namshukuru Mungu kwa wale wote ambao tumeshiriki pamoja, wale ambao wameniwezesha kusherehekea sikukuu, na washukuru nyinyi nyote. Yangu ni kuwaombea ili Mungu aendelee kuwabariki katika maisha yenu. Kwa hiyo tuendelee kumshukuru Mungu kwa yote, na kile ambacho tumeandaliwa tukitumie pamoja kwa ule upendo Mungu ametujalia, kwa furaha ile Mungu ametujalia, ili siku yetu iendelee kufana. Kwa hiyo natumai kuna mmoja amekuja mwisho anaitwa Veneranda, ni dada yangu vile vile. Dada yangu. Kwa hiyo huyo anaitwa Mary Kilonzo, Mr. na Mrs. Kilonzo, Jerome, Jocelyn from Bukoba, alafu tuna Adela from Moshi, alafu tuna Queen from Dar es Salaam, tuna Anna Dismas, my niece, alafu my niece huyu anakuwa dada yangu. Huyu mtoto wa kaka yangu, mdogo wangu. Alafu tuna Sara anakuwa dada yangu. Na
Nova Kisaka. Nova Kisaka.
Novati Kisaka, nimesikia jina Nova. Sasa wakati kama huu nilimwacha kwa mdogo wangu sijawahi kumuona. Sasa hivi lakini nasikia tu Novati Kisaka, Novati Kisaka bwana. Nafurahi kufahamu. Alafu mama Masawe, tumekuwa marafiki kwa muda mrefu na baba hapo na Sara, tumekuwa Veneranda dada yangu, tumekuwa madada muda mrefu. Franki na mke wake namshukuru. Tumekuwa kufanana kwa muda mfupi, lakini tumekuwa marafiki na aliweza kuja mpaka aliweza taka kuja nyumbani kwa ule upendo wake alikuwa nao. Mama Masai alitaka kuja, lakini kwa sababu ya alikuwa na msiba kwa akashindwa kuja. Veneranda alitaka kuja, Amani ikakaa si vizuri. Ana ni dada yangu, ana mgonjwa wake, kwa hiyo hata kuachwa kwake hapa ni sacrifice kwa sababu yale anapitia kwa muda mrefu, lakini ameweza kufanya, namshukuru sana. Na wengine hiyo tumsifu ni rafiki yetu. Sasa tunakaa pamoja, kile ambacho umetuandalia tumemaliza sehemu moja ibada, na tunaingia sehemu nyingine ya kushiriki kile kidogo ambacho ametuandalia. Kwa hiyo tukae pamoja, tushiriki pamoja. Ngoja nikatoe nguo afu narudi. Asalamu alaykum.